Anakuja kutusalimia, anakuja kutupokea. Anakuja kama kawaida Litungu.
Mimi na imani hapa Turugeti hata watoto wananifahamu kwa sababu nimeenda mpaka shule ya msingi Turugeti. Nakumbuka tulienda kukagua darasa ambalo lilijengwa kwa mara ya kwanza. Fedha ya mgodi wa Barrick ilifika Bumera, kitu ambacho naamini ilikuwa ni ndoto ya mchana, haikupata kutokea. Kwa hiyo mlipata fedha hapa darasa tukajenga. Lakini nilikuja pale Taisi nikapeleka fedha na madarasa nikiwa TAMISEMI, nikiwa mbunge wa Ukonga. Nimerudi tena kuja hapa Kurumwa sekondari. Na leo nataka niahidi mwenyekiti wa kata kabla siendelea. Nilipokuja pale nilikuta kijana ana mahitaji maalum, tukaongea na watu wa mkoa wamhamishe yule mwenye ulemavu, anafanya vizuri, ana ulemavu wa viungo lakini kichwa yake iko sawa sawa. Kwa hiyo nimeamua kwenye uchaguzi huu ukipita nitajenga bweni moja zuri hapo shule sekondari Kurumwa, ili watoto wale wenye mahitaji maalumu na wale ambao wanatoka maeneo ya mbali wasome katika eneo hilo, kwa sababu tuna mpango pia kuchimba kisima hapa kirefu ili muweze kupata maji. Kwa hiyo tukichimba kisima hapa, maji yataenda Kurumwa sekondari, yataenda Turugeti sekondari shule ya msingi, lakini pia tutaingiza hapo zahanati yenu. Hapo vipi? Hapo hizo ni ahadi mbili kwa mkupuo. Moja, kujenga bweni. La pili, kisima kirefu cha nini? Ndio ahadi za uchaguzi ujao. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Lakini kwenye kata yenu hii nilikuwa namuuliza Deo. Ulikuwa na diwani miaka 5 iliyopita kabla ya Deo. Kwa miaka 5 kata nzima na vijiji vyote hivi, kuanzia peke Mwita, Kitenga, Kuisarara, hapa Turugeti, walipata fedha milioni 200 tu kwa miaka 5. Hiyo milioni 200 haitoshi kujenga hicho kituo cha afya kilichopo hapa. Mimi na Deo na Mama Samia tumeleta fedha kwenye kata hii. Tunapozungumza hapa tumeleta fedha hapa bilioni 1.6 kwa muda wa miaka 5. Lakini tunapozungumza leo kuna kituo cha afya hapa Bumera, lakini pia na Mtana kuna kituo cha afya. Kuna shida hapa? Nachojua nilipoenda mara ya mwisho kwenye kituo kile cha afya ni kwamba kile kituo kimebaki majengo, hakitoi huduma ya kituo cha afya, na baadhi ya majengo hayajakamilika. Lakini tumetenga fedha milioni 85 kununua vifaa tiba, madawa, mashuka, vitanda kwenye kituo cha afya pale. Kwa kile kitafanya kazi furu. Ndio mpango uliopo. Kwa hiyo kusuasua tunagombana gombana na watu. Hata mara mwisho nilikuja hapa kwenye zahanati. Nilikuja hapa kama mara tatu hivi. Nimepata kimemo hapa, tulimwagiza DMO alete mizani ya kupimia uzito wa watoto. Nimesikia mpaka sasa hivi hawajaleta. Haipo. Tuleta fedha hapa milioni 40, si ndio? Kumalizia nyumba, nimeambiwa bado milango na rangi. Hayo madogo madogo haitafika mwezi wa 10 mwaka ujao. Ndani ya miaka miwili, miezi miwili mitatu, hiyo zahanati itakuwa imekamilika. Hatuwezi kushindwa kupaka rangi. Lengo ni kwamba huyu mtumishi akae hapa hapa, ili akipata shida mwananchi wa hapa apate huduma ya awali ile inaitwa first aid katika eneo hili. Na hayo ni mambo madogo ambayo tumalizie, tutafanya kazi. Umeme huu tulikuja hapa tukazungumza mara mbili mbili. Wale kule Kitenga kulikuwa na mgomo. Tulienda na mwenyekiti wa kata, tukaenda mzee Makabe, umeme ukapita hapa na mkokoro mfeni nini? Umeisha. Kwa haya maendeleo ambayo yamefanyika kwa muda wa miaka 5 ni dalili njema. Nataka niwahakikishie kwamba miaka 5 ijayo tutapiga hatua kubwa. Nilikuja hapa katikati kulikuwa na siasa katika ile jimbo. Na ndio ililetea hata mimi nikapata misukosuko sana kwenye kura za maoni. Si mnafahamu hilo? Na kwa hiyo hata ikapelekea tukasimama kusukuma shule yenu ya shule ya msingi Bung'oli. Sasa kwa kuwa siasa imeisha na mimi ndo nakuja kuomba ridhaa, nataka niwahakikishie uchaguzi huu ukiisha, ajenda ya mimi Deo Ndege na Mama Samia ni kumalizia shule ya msingi Bung'oli, watoto wasome pale. Kwa hiyo tutaimaliza na tunamaliza bila kumchangisha mwananchi hata shilingi 100. Hamtachangia hata shilingi 100. Kwanza mpango nilionao mimi nimeshapiga marufuku michango ya Saiga. Tumeshafuta hiyo biashara. Nimeuliza mbona kule Wazaramu Wandengereko wao hawana Saiga, kibakwaga achera. Na sisi tuna mapato makubwa katika halmashauri hii. Kwa hiyo sisi kama mwenyekiti wa kijiji anataka watu wachangie, ataitisha mkutano wa kijiji, atatoa hoja kwenye mkutano, Ikiungwa mkono na mchango huo ni wa hiari, sio mchango wa lazima, na atachanga mwenye uwezo. Hapo vipi? Jana nilikuwa Soroneta kule, nikamkuta mwenyekiti wa kijiji ameitisha mkutano, anapanga bei za kuchangia. Kaambia huu ni uhuni. Unaniambia nikulipe shilingi 50,000, unajua ninayo? Kama sina unakamata ng'ombe. Hiyo haitakiwi hapa. Michango kama unachangia, wale wenye uwezo watachangia. Tena mawazo yenyewe yaungwe mkono kwenye mkutano. Najua kuna mchango hapa ofisi ya CCM ya tawi, kuna maombi hapa ofisi ya kijiji. Nilikuja siku moja hapo nikaahidi kuwachangia, sio? Hatujawasilia. Mwenyekiti wa kijiji ajipange, aongee na diwani vizuri na mbunge. Wananchi hawa watapumzika miaka 5 ijayo, wamechanga sana. Huo ndio mpango unafanyika hapa. Kwa hiyo nimesema nimetangaza hivyo na hii wanapeleka hewani. Michango ya Saiga jimbo hili marufuku. Watu walipoenda Jando hawakuambiwa kwamba utaenda Jando ili uchange michango ya Saiga. Ilikuwa ni ajenda nyingine. Sasa wasiingize ajenda katikati ya mchezo. Kanuni za mchezo tunapanga kabla ya kuanza mchezo. Uongo kweli? Sio unatunga kanuni za mchezo wakati anakuambia mwenyekiti wa kijiji atuambie kwamba ni michango ya Saiga. Alete mawazo mapya. Na hii ni kwa jimbo zima. Nikisikia kuna mchango wa Saiga hata nikiwa bungeni naweka mafuta gari mpaka kijiji hicho. Kwa mambo ya michango ya Saiga marufuku. Serikali ifanye kazi ya maendeleo. Una ajenda, ita wananchi. Wauzie mawazo, pokea maoni. Wakikubali kuchangia kwa hiari, mnaweka kiwango kwa uwezo wa mtu. Kwa uwezo wa nini? Na michango yenyewe ni ya hiari. Tena lazima apate kibali cha mkuu wa wilaya. Umesikia hapo? Sio unajiamulia tu. Na mbunge apate taarifa. Kwa sababu anaweza akataka milioni 1, kumbe mbunge anaweza kachangia peke yake. Kwa nini asumbue wananchi? Lazima tujue una mpango huna. Kwa hiyo lazima aje na mpango kazi. Apange kwenye serikali ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji au kitongoji, alafu ampe diwani nakala. Kwa sababu diwani anapoenda halmashauri, anaenda kupeleka maombi, lazima apeleke maombi ya wananchi. Sasa haya maombi mwenyekiti wa kijiji kutoka serikali yake ampe diwani. Diwani aitishe WDC ya wenyeviti wa vijiji. Alafu amshirikishe mbunge. Mbunge aongee na mkurugenzi wa halmashauri. Hapo mbunge aende bungeni. Sasa kama kuna kagepu ndio haya mambo ya hiari. Kwamba kwa kweli hapa hata vidole havilingani, si ndio? Kuna mtu ana uwezo, mwingine hana uwezo. Lakini ukituambia kila mtu shilingi 50,000, mtu ambaye ana mamilioni 50,000, ambaye 10,000 50,000, huyu ambaye ana 10,000 anakimbia hapa mji, uongo kweli? Sote tunakimbia michango ya Saiga. Sasa mambo gani haya? Kama ni hoja ya maendeleo ni jambo jema. Kwa hiyo tumesema kwa urefu kwamba tumezuia na kufuta michango ya Saiga. Michango ya iliyopo ni ya maendeleo ya hiari, na wananchi wakubali na waandike muhtasari. Na watuambie hao wakubali ni wangapi, ni akina nani. Sio kae na watu 25, tunataka kijiji. Robo tatu ya kijiji ikubali jambo hilo, si ndio? Vinginevyo muite diwani, fanya mkutano wa hadhara, toa changamoto, muite mbunge, ndio maana kuwa na serikali. Sasa ndugu zangu watu wa Bumera, kama tulivyokuja hapa tukaomba kura mwaka 2020. Tumefanya kazi miaka 5, tumekuja tena, kina mzee Noko walikuwa pamoja, kura hazikutosha, mkasema walio wengi kwamba Deo aendelee kuwa diwani wa kata hii. Ukweli ni kwamba siwezi kwenda kila mahali hapa mimi peke yangu. Siwezi kwenda kila kijiji na siwezi kwenda kila kitongoji. Lakini diwani kwa sababu ni eneo dogo atakuwa anapokea kwa wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji. Na maneno ambayo nimezungumza hapa, nimezungumza jimbo zima. Nitazungumza mikutano yote 89 ambayo nitafanya au zaidi. Maneno haya haya. Na madiwani waiunge mkono kwa sababu mambo ambayo yanapunguza yanapelekwa nafuu kwa wananchi. Sasa kazi ya Bumera ya kuja kwa halmashauri, Bahati Deo Ndege ni mzoefu. Hiki ni kipindi cha tatu sasa. Anaelewa. Tofauti iliyopo ni kwamba alifanyaga kazi na matapeli, hawakuleta maendeleo Bumera. Amefanya na watu wa kazi, ndio maana kuna kazi iko Bumera. Uongo kweli? Hiyo kazi itakiwa endelee. Na nimeombea Deo, hao wananchi wataahidi kukupigia kura tena. Utakachofanya, hebu tuainishe kila kijiji changamoto zilizopo. Tupambane, ikiwezekana tumalize miaka 5 ziwe zimeisha, tuache historia hapa Bumera. Hapo vipi? Hayo ndio nitakayopokea.
Shauri wakati madiwani wanapambania watu wao, diwani wenu alikuwa hawezi kuingia kwenye vikao na maeneo mengi alikuwa anapinga. Sasa ukishaanza kupinga chama cha serikali, ukampinga mbunge, ukamdharau mwenyekiti wa halmashauri, mawasiliano ni mabaya. Sasa mnaonyesha heshima kwamba mnataka maendeleo, chama kimemleta hapa ndugu Kisaina, na mimi nataka niwahakikishie kwamba nimepumua, nimefurahi, nitampa ushirikiano wa kutosha ili alete maendeleo hapa Mbogi. Na tulikuwa na mkutano pale Kitenga, tukakubaliana mambo ya msingi ya kufanya hapa Mbogi. Sasa haya mambo ya kufanya maendeleo kwenye kata hii tunamkabidhi ndugu Kisaina kuwa daraja la mawasiliano kati ya halmashauri na mbunge, kati ya wananchi na mbunge, kati ya kijiji na kijiji, na mimi nitawabeba kwenda kwa Mheshimiwa Rais ili tupate maendeleo. Tuliwahi kulima barabara hapo kwenda Mbogi sekondari, hata kutawanya kifusi ilikuwa ni changamoto. Mnakumbuka nilikuja kuwasha umeme hapa, nikatengeneza mizengo usiku ule, kama mnakumbuka. Yote yale ni kupinga maendeleo. Sasa kwa kuwa tumeenda kwenye mchakato, nachoomba watu wa Mbogi ni kupiga kura za kutosha kwa ndugu Kisaina, mnipigie kura za kutosha kwa mbunge, mchague Mama Samia, tuunganishe cheni ya maendeleo katika eneo hili.
Sawa.
Tulizungumza habari ya zahanati hiyo hapo, na mara mwisho nilikuja kukagua mfumo ndani, simekumbuka tukumkazungumza boma hapa la nyumba, sio? Tulikuwa tunazungumzia milioni 30, hapa zimekuja milioni 125, itapiga mpaka vyoo, mpaka kila kitu kinakamilika, mpaka milango.
Ndio. Sawa.
Yani ikikamilika, mganga atapewa tu funguo kuingia humu ndani, na utaingia wawili, mtu diwani.
Sawa.
Piga makofi kwa Mama Samia.
Haya.
Ile barabara yenu ile ambayo tumezibua kidogo, hii barabara kidogo itakamilika yote, tutaweka moramu, hatutaweka udongo, tunaweka changarawe kwenye hii barabara. Mama Samia ametupa kilomita 520, mgao huo lazima uje hapa Mbogi. Hapo vipi? Na tumekubaliana watu wenye mitoto maeneo jirani watasomesha watoto wao sekondari ya Mbogi, lakini tunaenda kujenga na kukamilisha Kitenga sekondari ili watoto kule juu wasome katika eneo lile pale.
Sawa.
Kwa hiyo kutakuwa na maboresho makubwa. Hapa nilipo ni kwa sababu ya mvua, tuna document hapa. Eneo hili tumeleta milioni 690 kwenye miaka mitano iliyopita. Lakini tumeleta fedha nyingine hapa ya Bitocho shule ya msingi, tumeleta fedha maeneo mengine. Kwa hiyo fedha zinakuja za maendeleo. Shida hapa ilikuwa ni mawasiliano. Sasa mawasiliano yatakuwepo kati ya mbunge na diwani, kati ya wananchi na diwani, na kati ya mbunge na serikali. Maendeleo hapa yatakuja mchaka mchaka. Kwa kuwa mvua imenyesha na muda umeenda, na nasikia mlikuwa wengi sana hapa. Kwa hiyo tuombe Mungu, tutapitia ratiba ya diwani na ratiba yangu, tutarudi hapa kuja kuzungumza nanyi tena. Siku hiyo tutamwomba Mungu atupunguzie mvua kidogo, si ndio? Ili kwa sababu tumevaa mvua nzuri.